Tukamwambia. Nilipomwambia yule mwanaume akaniambia, wewe mke mkubwa ni mnafiki, hujielewi, kwenda zako. Nikapewa talaka tena, talaka ya pili, nikarudi nikabeba virago vyangu nikarudi tena nyumbani kwetu.
Sasa ukaondoka ukarudi nyumbani, wakati pale nyumba ile ulisema ni ya kwako. Tunataka tufahamu. Kwa ina maana ulimwamua kumwachia au ilikuwaje? Unamaanisha nini hapo?
Yaani pale nimeamua kuondoka kwa sababu ni nyumbani kwangu, lakini nimeamua kwenda nyumbani kwetu. Siwezi nimeondoka, lakini pale nilivyoondoka, alivyoniambia ondoka, hajui kwamba ile nyumba ni ya kwangu, hajui ile sehemu ni ya kwangu, eti ananiambia mimi ondoka. Nikamwambia sawa, naondoka. Nilipofika tu nyumbani kwetu, naona ananitumia message, mke wangu naomba unisamee. Nilichomwambia pale, naomba, sikutaka kukuambia ubebe virago vyako, mimi nipo nyumbani kwetu, nataka ubebe virago vyako, vinguo vyako vitatu uondoke. Ndio ikaishia hapo. Mwanaume akabeba kichwa chake akamfuata huyo, sijui ameenda akaenda kwa huyo mke wake mdogo, sijui alimpangia sehemu gani, mimi sijui, kwa sababu ile nyumba ni ya kwangu, na kama ni ya kwangu hawezi tena kuendelea kukaa pale. Kaja nikakaa miezi minne, nikampata mwanaume mwingine. Huyo mwanaume mwingine nilivyompata watatu, huyo nilimpata mwanaume huyo kidogo afadhali, lakini kidogo afadhali naye ni mapepe, hajatulia. Umeona umapepe wake sasa yule ni upo, anataka mimi niwe nampa nini pesa. Yaani mimi niwe na tuseme ni mume wangu, niwe natoa pesa yangu kila siku ya kumpa yule mwanaume. Ndio awe tunafanya matumizi, kwa sababu yule mwanaume alikuwa hana kazi nzuri. Dalila mimi nilitoka Oman huko na mipesa kibao, kwa hiyo ninachotaka mimi nafanya nini? Nafanya. Ikafikia pale yule mwanaume aliona Dalila ana mali, na kama ana mali mimi hapa ndio nitafanya nini? Nitafaidi. Kumbe Dalila mimi mwanamke mimi jasiri, napenda mtu anielewe ninachoongea, na sitaki tena kuja kutukana tukano, maana nyie mshazoea kunitukana tukana. Napenda mtu anielewe. Ninachokiongea ni vitu ambavyo mimi navipitia mimi kama mimi. Siongei au siongelei mtu, vitu vilivyonitokea mimi na vitu vilivyonifika mimi. Mwanaume huyo sikudumu naye, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, nikakimbia mimi, nikaona sielewi, kila unapomfanya haelewi jambo, hana jambo lolote. Mimi nikafanya nini? Nikakimbia zangu, nikaondoka. Hapo sijaenda kushtaki kwa mama, sijakimbia kwa mama, nilichofanya nimeenda kuchukua lodge. Nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, nikarudi zangu. Nilivyorudi zangu nyumbani kwangu, sijamkuta. Kumbe na yule mwanaume naye alikuwa anafanya nini? Anajielewa. Kasikia kwa majirani, huyo hakai na wanaume, huyo hakai na mume. Yaani unajihangaisha tu, hutokaa kweli. Kilichomfika mimi nimemkimbia mimi kama mimi, mwanamke jasiri, shupavu, nayejielewa. Ndio hapo ikafikia mwanaume huyo wangapi huyo? Watatu. Mwanaume wa nne. Yule mwanaume wa nne, yule alioa wake watatu, mimi nilikuwa ni mke wa nne. Sasa mke wa nne mimi. Yule mwanaume anakuja ananiletea vitu eti kila siku nipike dagaa, kesho dagaa, kesho dagaa. Ukipika dagaa ukibadilisha mchicha. Sasa mimi na mimi wapi? Uje nilishe dagaa mimi dagaa dagaa vya kazi gani? Mimi sili dagaa. Nakula nyama, makuku yamejaa, makuku ya nini ya wiki nakula kuku mpaka buku moja, 1000 unapata kuku unakula, lakini unilishe midagaa dagaa yako kila siku nani anataka? Sikutaka, na yeye yule nikampiga chini. Wanne huyo. Watano. Watano yule alikuja kwa pupa. Sasa nilichokiona yule mwanaume alipapatikiwa na nini na sehemu, alikuwa hana hifadhi. Lakini alikuja kwangu. Alipokuja kwangu nikampokea, nikafunga naye tena ndoa. Nilipofunga naye ndoa, yule mwanaume kilichokuja kunishinda bwana, kila siku yeye yumo. Kila siku yeye yumo, hachoki. Nikamwambia mimi ni binadamu, mimi na nyongo, utanifanya fanya hivyo vipi kila siku? Akaniambia kwani mwanamke kazi yake ni kazi gani? Kazi ya mwanamke ndio hiyo, kufua, kupika ni kazi yangu. Nikamwambia kama kupika ni kazi yako, sijui kufanya nini, mimi kwa siwezi kitendo kama hicho. Tukawa sasa pale hatuelewani na mwanaume huyo, ndio chanzo cha kuachana tena na.
Hapo hatujakuelewa vizuri au mimi sijakuelewa vizuri. Yaani kufanya fanya kila siku kivipi? Yaani vitu gani?
Yaani kufanya tendo kila siku.
Tendo la ndoa kila siku, yeye akitoka huko kidogo sijui akienda huko akitoka kidogo akirudi yumo, akienda huko akirudi yumo. Sasa nani atakayeweza mambo kama haya? Nikawa nachoka. Kumbe yeye nilivyomwambia vile au nilivyokuwa nakataka mua kufanya nini? Kukasirika. Ngambia mimi ni Dalila mwanamke jasiri, nikaamua kuachana naye, nikamtema huko na yeye. Ikafikia mwanaume wa sita sasa, nikampata tena mwanaume mwingine. Yule mwanaume kasikiliza sana maneno ya watu. Akaambia yule mwanamke hakai na wanaume. Kila mwanaume anayemuoa yeye anawafukuza, anawaacha, haachwi ila yeye ndio anayeacha. Na kuacha kwake, yani wanaume anaowapata wote, wanaume wote hawajielewi. Na kama wanaume wote hawajielewi, inabidi sasa nifanyeje? Nikae chini nitafakari. Nikamwambia kwamba wewe kwanza, akaniambia hapana, aliniambia mimi ninasikia maneno mengi sana, eti wewe ni umeolewa kweli ndoa sita? Nikamwambia hayakuhusu. Kama nimeolewa ndoa sita, ndoa ngapi, wewe hayakuhusu. Umeamua kunioa, wewe nioe. Ukiamua kufanya unalotaka wewe, tema, upo kwangu, ondoka. Yule mwanaume alilia sana pale, akaondoka. Alipoondoka mwanaume huyo, nikaja nikampata mwanaume mwingine wa saba. Nilipompata yule mwanaume wa saba, kweli nilichokiona hatari. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wiki tuseme mwanamke si unakaa siku saba, sijui siku saba wanaita siku saba. Nimekaa hizo siku saba ndani, zimeisha, inakuja sasa wiki nyingine inayofuata, yule mwanaume alianza kubadilika. Nikamwambia wewe ukianza kubadilika mimi ndio nakubadilikia, kwa sababu mimi ni mwanamke jasiri nayejitambua, mimi ni mwanamke shupavu, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo unachotaka kunifanyia mimi huwezi kunifanyia, naanza kukufanyia wewe kabla hujamaliza kufanya hicho unachokihitaji kukifanya. Akaniambia nasikia sana wewe unapenda sana kufukuza wanaume, unapenda sana kuachaacha wanaume. Nikaambia hata wewe hapo nakupa siku tatu, inayofuata unabeba vinguo vyako. Nilivyoachana na huyo mwanamume wa sita, nikaja nikampata mwanaume wa saba. Nilivyompata mwanaume wa saba nilikutana naye kwenye shughuli. Yule mwanaume naye alinipenda. Alivyonipenda yule mwanaume, mimi sipendi kuhangaika hangaika au sipendi kuzinizini. Ikabidi yule mwanaume naye nikafanya nini, nikakubaliana naye.
Ilichukua siku ngapi labda mpaka ukakubaliana naye kuingia kwenye ndoa?
Ilichukua kama wiki tatu. Ilivyochukua wiki tatu zile nilienda kwenye shughuli nikampata yule mwanaume. Nilivyompata yule mwanaume nikafunga naye ndoa nyingine, ndoa ya saba. Nilivyofunga ndoa naye yule mwanaume, aisee, kitu ambacho nimekuja kukipata au nilichokikuta ni kitu kizito sana. Yule mwanaume kwanza alikuwa na kitu ambacho ni tuseme ni mchawi, akitaka kuniingilia umbile lake ni kubwa sana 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 sana. Kumbe yule mwanaume kitendo ambacho alichokuwa anakifanya ni kuchanja ule uume wake ili utanuke. Ukija kuangalia na sisi kila binadamu ana umbile lake tofauti tofauti. Sasa yule mwanaume akawa anafanya nini? Akawa anachanja, akawa anachanja. Sasa siku moja nimekaa akaingia chooni. Alivyoingia chooni alikuwa na kichupa kidogo hivi cheusi. Alivyoingia chooni ikabidi sasa huyu mwanaume, kwani kila siku lazima tukitaka kulala lazima aingie chooni? Kuna kitu gani anachokifanya? Mimi nilichokifanya pale ni kusukuma ule mlango, nikamkuta kashika kiwembe anajichanja. Alipokuwa anajichanja yule mwanaume, nikamwambia kumbe ndio kazi yako unafanya hii? Akaniambia hapana, mimi naumwa, sijui nina mshipa, sijui na nini unaniuma, imebidi kuna dawa nifanye nini, nijiweke. Nikamwambia sawa. Kwa nini ukiwa hivi sawa, ukiwa umetoka kuoga uko vizuri, lakini tukiingia sehemu ambayo ni ya tendo la ndoa, kwa nini nani wako unakuwa mkubwa? Akaniambia haikuhusu. Nikamwambia hainihusu, itanihusu tu. Yule tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mwanaume nimelala hivi, imefika mida ya saa 8 sijamuona. Naangalia huku, naangalia, nazunguka vyumba vyote, simuoni. Huyu mwanaume kaenda wapi? Nakuja kufumba macho hivi, nikarudi zangu kitandani, nikajua labda kuna sehemu kafanya nini, kaenda. Lakini kwa nini atoke ndani bila kuniaga?
Ikabidi pale nimekaa nimejifunika shuka na kuja kufunua shuka namkuta mwanaume tena kalala. Nikamwambia hivi wewe mbona unaniletea mauzauza ndani mwangu humu? Akaniambia hapana, mimi nilienda tu chooni na nimekuacha umesinzia. Nikamwambia hapana, mimi nimeingia vyumba vyangu vyote na nimeingia vyumba vyote ambavyo ni vyumba vyangu, nimeingia sijakukuta, ulienda wapi? Akaniambia hapana Dalila, mke wangu, niliingia chooni nilikuwa najisaidia. Nikaachana naye siku ya kwanza. Siku ya pili inayofuata yule mwanaume alichokifanya, nikakuta pale nilipolala damu imejaa sana. Hii damu vipi? Na wakati sio siku zangu, siku zangu zimepita, hii damu imetoka toka wapi? Nakuja najiangalia sioni chochote, lakini nimeloa damu. Nikashangaa sana, hii damu imetoka wapi? Nikamuuliza mume wangu, mbona ulivyokuja humu ndani kwangu naona mauzauza ni mengi sana, kulikoni? Akaniambia hapana tu Dalila, mimi siwezi kukufanyia hivi mke wangu. Kumbe yule mwanaume alikuwa ni Freemason, alitaka kunitoa nini roho yangu. Nikamwambia hapana, wewe kuna vitu ambavyo unavifanya humu ndani mwangu. Akaniambia hapana Dalila, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Mimi nilichofanya yale mashuka, nikaamka asubuhi naenda kuyaloweka kwenye maji, mashuka damu ile hakuna. Nikajiuliza hivi ni kitu gani, mbona naona mauzauza mengi sana humu ndani mwangu na mashuka haya yameloa damu, na kuja kuloweka yale mashuka niafue, damu hakuna. Ni kitu gani? Mimi kwa kweli nilichokifanya nikawa naomba dua sana mle ndani. Nilivyoomba dua siku ya kwanza, akawa anaweweseka sana, anaweweseka. Kwanza nimekaa pale kitandani kabla sijapanda kulala, nikakaa chini nikatia uzu wangu, nikasema leo hii nataka nimuone adui yangu. Huyu mwanaume ni sahihi? Huyu mwanaume ni mchawi? Huyu mwanaume yuko vipi? Nikakaa pale. Nilivyokaa pale nikafanya dua zangu, nikafanya dua zangu. Akaniambia Dalila, wewe na wewe umezidi kusoma soma madua dua yako, umezidi. Nikamwambia hivi wewe unajitambua wewe? Dua ni kitu kimuhimu kwangu. Dua ndio kila kitu kwangu. Sasa nisiposoma dua nataka nikufanyia nini wewe? Akaniambia hapana, wewe ukilala wewe lala tu hivi na wala usitie uzu. Kumbe nikitia uzu yule mwanaume anashindwa, na nikisoma zile dua yule mwanaume anashindwa jinsi ya kuniingilia mimi. Siku ya kwanza, siku ya pili tukaingia ndani. Tulipofunga mlango wetu, si unajua mambo mkiwa mume na mke na mume ndani. Tukamaliza. Lakini nilivyolala tu nikamuona yule mwanaume uso wake umebadilika. Uso wake, macho yake yanabadilika. Mimi nilipiga kelele sana. Nikapiga kelele mle ndani.
Unabadilika, unakuwa uso wa namna vipi?
Yaani siuelewi, manyoya sio manyoya, yani ulikuwa kama uso wa simba si simba, nyoka si nyoka, yani nikawa siuelewelewi ule uso. Nikajiuliza hivi huyu mwanaume ana matatizo gani? Au mwanaume ni jini? Au mwanaume ni firmasa? Yani nikawa simuelewelewi kwa kweli. Ikabidi nimelala pale. Nilivyolala yule mwanaume akaniambia mimi ni mtu sahihi kwako. Na kama ni mtu sahihi kwako, naona unaniambia vitu vya ajabu, mara nabadilika, mara si hunioni usiku. Nikamwambia kweli sikuoni usiku, na nikilala nikishutuka mimi sikuoni kitandani, unaenda wapi? Akaniambia mimi mbona nipo tu ndani, nipo, sema tu hunioni, nimelala au mausingizi. Najua Dalila wewe ukishikwa na mausingizi sijui unakuwa kwa vipi. Nikaambia wewe ni punguani wa akili. Wewe huna akili. Kuna vitu unavyonifanyia wewe, na kama hivyo vitu unavyotaka kunifanyia mimi nishavigundua. Kumbe yule mwanaume alikuwa ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Sasa yule mwanaume alisikia maneno kwa watu, akaambiwa yule mwanamke unayemuoa pale hakai na wanaume. Lakini yule mwanaume aliwaambia mimi nitakaa na Dalila. Wanawake wakamwambia utakaa na nani? Huwezi kukaa na Dalila.
Yaani ina maana halikutafuta, ina maana siku zote alikuwa anakuhitaji kwenye uishi naye katika ndoa, alikuwa anajua kabisa wewe ni mwanamke ambaye hukai na wanaume.
Yani
Kwa hiyo akasema lazima kupate. Na ina maana labda kwa katika kukupata kwako lazima ametumia dawa, ina maana.
lazima nipate. Yani kunipata kwake yule ni mchawi. Si unajua wachawi ni mchawi, katumia midawa yake. Sasa ile midawa yake alotumia akakutana na mimi moto. Sasa alipokuja pale na ile midawa yake akawa anafanya vitu, anaamka usiku, anaondoka.
Kitu kilichokuja kunishangaza ni ile damu kitandani, ndio nikazinduka. Kasema la, hii damu, afu nilivyoenda kuweka yale mashuka, damu pale pale sioni. Nikasema huyu mwanaume huyu sio. Nikamwambia, hivi wewe ni kitu gani unachokitaka kwangu? Akaniambia kwani vipi? Nikamwambia mimi usiku na kuonyesha midamu, nimeloa midamu kila sehemu. Sasa hivi nimechukua mashuka naenda kufua kule, sioni damu. Ni kitu gani? Wewe ni mchawi. Sasa umeingia usiku tulivolala, ule uso wake ulibadilika. Nyoka si nyoka, simba si simba. Nilipiga kelele sana mle ndani. Nilipiga kelele sana, akaja akachukua nguo akanifumba mdomo. Alivyonifumba mdomo, alinitolea mimeno yake. Yani nikawa sasa nimeshindwa kulia, kanibana, si unajua mwanaume ana nguvu. Kanibana mdomo, alivyombana mdomo mimi nilichokifanya nimeshika ule uume wake na mimi nikawa nauvuta. Ni kumbe vile ninavyomvuta anaumia. Mimi huku kanifunika mdomo, mimi huku namvuta. Akaniambia leo ndio nataka nijue ama zako ama zangu. Nikaambia unataka ujue kama kitu gani? Wewe hukai na waume. Nikaambia sikai na waume kwa sababu wanaume hawajielewi na ndio maana sikai na wanaume. Akaniambia sasa mimi nataka nikuonyeshe kitu ambacho hutokuja kunisahau. Nikaambia nataka nikione hicho kitu. Pale pale akajibadilisha. Akajibadilisha umbile lake akawa kama nyoka, uso wake ukabadilika. Mimi nilichokifanya pale sasa, we umebadilika, we mchawi. Mimi nikasoma dua zangu pale pale, akawa kama anaweweseka weweseka, anaweweseka weweseka. Nikasoma dua zangu, nikasoma dua zangu pale pale akapotea. Alivyopotea nikaenda kwenye chumba changu kingine. Nilivyoenda kwenye chumba changu kingine nikachukua uzu, nikapiga kisomo sana. Nikawa nasikia katika kichwa changu kama vitu vinalia wuu, wuu, wuu. Nilivyomaliza nimechoka sasa. Nilivyochoka nimeenda sebleni na kuja kukuta pembeni kaka mtu. Wewe, nikamuuliza wewe unatoka wapi? Akaniambia utanijua tu unatoka wapi. Nikamwambia wewe usinitanie. Na kama unataka kushindana na mimi tutashindana humu ndani na utaondoka. Akaniambia sawa, nasikia wewe hukai na wanaume na wewe ni mtu wa kufukuza fukuza wanaume, nataka nione hiyo jeuri yako. Nikamwambia mimi sina jeuri, mimi sina kiburi, lakini bado sijapata mwanaume ambaye alokuwa sahihi kwangu. Alivyokaa hapa pembeni kwangu akanyanyuka. Alivyonyanyuka nikaona nagusoguswa kwenye paja. Yeye kaingia ndani, mimi kaniacha sebleni. Hichi kitu kinachonigusa ni kitu gani? Na kuja kupiga jicho hivi nakutana na kinyoka kimekaa pembeni yangu. Nikasema jamani, haya si mauzauza haya naletewa mwaka huu ndani mwangu. Si mauzauza. Mimi nilichokifanya pale, nikaenda nikaita mtu alosoma Qur'ani, aloisoma kweli usiku, aloisoma.
Hiyo ilikuwa usiku hiyo.
Tukaja pale tukapiga mkeka wetu, tukapiga visomo vya kweli. Tumepiga visomo kweli kweli. Yule nyoka akafanya nini? Akapotea pale. Kwanza kabla sijaita yule shehe, mi bado nimekaa, lakini yule kile kinyoka mimi nasoma kimoyomoyo, nasoma. Kwanza nilisoma Alamtara hiyo ya kuangamiza, falaki ya kuangamiza, tabatiada zote za kuangamiza, uchawi, mahusuda, manini. Mimi nikafanya zile dua. Nikakaa pale nikachukua simu yangu nikampigia shehe wangu, akaja pale, akashika uzu wake akaniambia Dalila shika uzu. Tukashika uzu. Sasa ukiwa na vitu kichwani humu, hey, nikamwambia wewe mwanaume ni mchawi. Kama ni mchawi leo uchawi wako huu ndio umefikia mwisho. Yule mwanaume alivyoingia ndani kule, kumbe kuna vitu vyake alikuwa anafanya nini? Anavifanya. Kumbe yule hayuko peke yake, ana wenzake hao watatu. Nimekaa pale sebleni namsubiria ustazi afike, akaja mwanaume mwingine tofautisha na yeye, akaniambia sisi ndio sisi, tunataka tukuonyeshe. Nikamwambia kama Mungu yupo hamtonifanyia kitu chochote, mimi nitapambana na nyie mwanzo mwisho. Akaondoka. Alivyoondoka sasa, yani kuondoka kwake, yani ukifumbua jicho hivi humuoni mtu. Akaja mwanaume watatu. Alipokuja mwanaume watatu, sasa mimi nikamatwa kama ni usingizi. Kumbe sio usingizi, wamenifanyia madawa yao pale ili nifanye nini? Nisione ni kitu gani kinachofanyika. Sasa nafanya hivi na nimejilaza kwenye kiti na kuja kufumbua, najikuta mwili wangu umewaka sana moto. Ni kitu gani hiki jamani? Nafanya hivi. Yule kaka akaniambia ndio tunataka tukuone wewe ni nani. Nikaambia sawa, hamna shida.
Tukawa tunabishana bishana kidogo, ustazi wangu kapiga nini? Kapiga hodi hodi karibu. Alipofika tu pale yule ustazi anafika tu, nikaona kwanza pale pale anafanya nini? Anayumba, anayumba. Lakini bahati nzuri yule ustazi ana vitabu mkononi, ana misahafu mkononi. Ile misahafu yule sasa alipokuwa anayumba anayumba, nikajua mimi sasa najua ni kitu gani kinachoendelea humu ndani. Nilichokifanya mimi, ustazi wangu anayumba, mimi nilichokifanya pale nikapiga dua sana pale, ustazi wangu akafanya nini? Akakaa sawa. Lakini yule mume wangu alivyoingia ustazi akajitokeza sasa sebleni. Mnafanya nini? Sikumjibu chochote. Kaniuliza mara hii mara tatu, mnafanya nini? Mnafanya nini? Sasa ustazi akawa pale kama akili yake imefanya nini? Haelewelewi mle ndani. Kaambia ustazi, kitu nilichokuitia ndio kama hivi unavyoona. Akaniambia, Dalila, kuna vitu vizito sana humu ndani. Kaambia sio vitu vizito, kuna mchawi humu ndani. Kuna mchawi humu ndani, ndani mwangu kuna mchawi. Sasa huyu mchawi nataka nimuone uchawi wake utaishia ishia wapi. Akaniambia kweli. Natoka hivi, alichokifanya yule mume wangu, akaweka mkono wake kwenye ukuta wangu. Ukuta una simenti chokaa nzuri, lakini kidole kimefanya nini? Kimekaa. Kumbe alipofanya vile anawaita wenzake. Kuwaita wenzake, mimi nilichokifanya, mimi naye niko na vitu vyangu kichwani. Nikaambia wewe, huo uchawi wako ulioufanya hapo, mimi namtegemea Mungu, hutonifanyia chochote. Alichokifanya yule mwanaume, akaja akajifunga kitaulo chake hapa. Alipojifunga kitaulo chake akapita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Sasa mimi pale na shehe wangu tunapiga madua, tunafanya visomo vikali. Bwana, kilichokuja kujitokeza pale ndani mwangu, amekuja bonge la panya. Panya sijui paka, ile mipaka mikubwa, likaja likakaa pembeni ya seble. Nikamwambia ustazi, ona kitu kile pale. Ustazi hakioni. Namwambia ustazi angalia kuna kitu pale, ustazi hakioni. Mimi nakiona mimi kama mimi. Yule kaka watu hafanyi nini? Hakioni. Nilichokisema pale, nikasema wewe kama wewe ni mchawi, mimi sio mchawi. Nataka tuangalie mwanzo mwisho ni kitu gani kinachotendeka hapa ndani. Mimi nikamwambia ustazi, maliza kusoma hicho kisomo, hii kazi mimi niachie. Mimi nitapambana naye huyu mwanzo mwisho. Tulivyopambana nikaanza kupambana naye. Mimi yeye ni mchawi, mimi natumia vitabu, yeye anatumia mauchau wake, mauchau wake. Mimi nilichukua maji yangu nikasomea, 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 nikamwaga nyumbani, nyumba yangu nzima. Nikamwaga huku, nikamwaga huku, nikamwaga huku.
Umesomea vitu gani ambavyo,
Nimesomea dua nzito nzito, dua za kuangamiza miuchawi sijui nini. Nimesoma dua nzito zile ambazo za kuangamiza uchawi. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, ukiwa unaona vitu ambavyo hauvielewelewi, chukua maji yako.
dua ipi ambayo ya kuangamiza wachawi?
Nimesoma kwanza Falaki, nimesoma Tabatiada, nimesoma na Alamtara. Zote hizi nimekuja kuzisoma, hizi zote zinaangamiza ubaya, uchawi. Hakuchezei mtu yoyote, vinaangamiza. Hata ukiwa unaenda sehemu zako tofauti tofauti, soma visomo hivyo, vitakusaidia sana, maana husda ni nyingi. Ikabidi pale sasa mimi lile lipanya lipaka limekaa pale, nitafanyaje? Nilivyosomea ile maji nikawa na mwaga huku, nasoma Tabatiada, nasoma Alamtara, nasoma Falaki, nikawa nasoma soma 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 soma, lile lipaka likafanya nini? Likapotea. Lilivyopotea nimesimama pale nikasikia mshindo mkubwa puu chumbani. Kumbe chumbani lile lipaka lishafa nini? Zile dua zimemchoma yule paka, amefanya nini? Ameishiwa na nguvu, limedondoka, limekufa. Alivyokufa sasa, kumbe ni mtu. Nitafanyeje sasa jamani mimi? Nitafanyeje mimi? Kumbe yule mume wangu yule ndio yeye sasa, lile lipaka ni mume wangu yule. Alivyo wale wenzake wamekaa pembeni, yeye ndio akawa anajibadilisha badilisha mara mipaka, kumbe ndio mchawi mkubwa, ndio kiongozi, wale ni vijana wake ambao aliwafanya nini? Aliwafundisha kazi. Lakini mimi nilivyofanya kile kisomo, nimefanya kile kisomo, nimefanya kile kisomo, nikasikia chumbani kwangu pu, yani ile nyumba mpaka imetikisika. Ni kitu gani kimefanyika? Ni vitu gani vinavyofanyika humu ndani? Mimi nikakimbilia tena, nikamwacha ustazi kasimama pale anaendelea tu kusoma visomo. Nikatoka pale nikaingia chumbani, nikakuta bonge la panya la paka limedondoka pale chini. Mimi nikamwambia ustazi, kuna panya limedondoka umda. Akaniambia liache hivyo hivyo, liache hivyo hivyo. Yule mume wangu sasa nikawa simuoni.
Kaenda wapi? Wale wakaka wawili waliokuja pale siwaoni. Kumbe ndio wenyewe walikuwa wanafanya nini? Wananifanyia mauzauza mle ndani. Sasa huyo mume wangu ndio kiongozi. Kumbe kawaita wale, sasa wale hawana nguvu za kunifanyia mimi vitu ambavyo wanafanya nini? Wanavitaka. Wakashauriana huko, tumfanyeje, tumfanyeje, tumfanyeje. Wakashauriana kufanya nini sasa? Yaani kuniharibu akili yangu nisiwe na akili timamu. Umeona? Sasa mimi nina vitu kichwani, na kama nina vitu kichwani utanifanyia vipi wewe mchawi? Utaniloga vipi wewe? Kwa hiyo nikawa napambana nao sana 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 sana. Nimepambana nao sasa, nimekaa hivi yule ustazi sasa imefika mida ya kuondoka, ustazi nikamwambia ondoka. Lile lilivyoondoka lile lipanya akaniambia liache hapo lilivyolala. Liache hapo hapo. Yule ustazi watu akawa naye anafanya nini? Anatetemeka sasa. Akawa yule ustazi anafanya nini? Anatetemeka. Mimi nilichomuomba nikasema, ustazi, utaondoka salama, utaishi vizuri na Mungu atakulinda mpaka mwisho wako. Sasa imefika mida saa 8 hivi ya usiku, huyo mume wangu sasa, yani akili yake imekuwa kama
Hapo kipindi chote hicho na ndoa zote hizo ndoa 7, na ulikuwa hujabahatika kupata mtoto labda?
mtoto. Nilikuja mtoto nilipata kipindi nilivyorudi Oman. Nilivyorudi Oman, nilivyoolewa na yule mume wangu wa kwanza, ndio nilipata naye mtoto. Wengine sijapata mtoto. Yaani sijapata mtoto kabisa. Ikafikia sasa hapo yule lipanya limelala pale, limelala pale. Kumbe ile lipanya ni mume wangu. Imefika sasa mida ya saa 8 kile kishindo kikajirudia pu kitandani. Kumbe pale ndio kanyanyuka pale, akaja akafanya nini? Akalala pale kitandani. Alivyolala mimi nikashtuka. Nikashtuka kwanza kichwa changu, watu wangu kichwani wakaniambia usilale. Usilale leo, kuna vitu, kuna vita. Mimi kweli nakuja kuangalia, limekuja kijitu, yani sijui ni jitu gani, sijui ni limnyama, lina bao huku na huku, hapa katikati ndio kiwiliwili, shingo ndefu. Nikasema Mungu wangu, huu si mtihani huu. Mungu hebu nisimamie Mungu wangu. Kweli mimi nilipatwa na ujasiri, nikachukua, sijachukua uzo wangu, nikasoma pale, nikasoma, nikasoma, nikasema yani huu uchawi huu uchawi huu unaofanywa na huyu mwanaume umndani. Leo hii nataka uchawi urudi huko ulipotoka. Ule mnyama kumbe ni wale wa sasa alowafundisha wale wengine, alowafundisha ndio wanakuja kunifanyia nini? Kunifanyia mauzauza. Ule mnyama sasa ulivyokaa huku na huku, yani tuseme kama wewe naona sasa hivi, yani ungekuwa hata, yani sijui ungefanya fanyeje kama wewe hey.
Kizimia.
Yani ungekuzimia tu, ungezimia hata siku 3 siku 4. Ungezimia, yani ungekuwa hujielewi kwa sababu vitu ni vizito ninavyovipitia. Ikafika pale sasa tumelala ile saa 8, mimi nikaamka zangu, nalala na mchawi, nalala na mtu ambaye ananiwangia wangia ndani, na mtu ambaye ananifanyia vitu ambavyo sio sahihi kwangu. Kwa nini? Nikaamka pale, kuamka pale nikafanya dua zangu pale, fanya dua zangu pale, nikaona kitanda kinatetemeka, kinatetemeka, kinatetemeka. Kumbe ni lenyewe ukianza kusoma linaingiwa na dua, linaishiwa na nguvu. Likiishiwa na nguvu akaniambia Dalila, nakuomba usisome leo, usisome. Nikaambia uchawi wako leo huu unatoka. Kwa kweli tulivyokaa pale, tulivyolala, imefika mida saa 10 sasa ile azana. Mimi nilichokifanya nikakaa chini nikasema, wewe mchawi wewe, kama ni mchawi umenioa wewe, uchawi wako leo hii unaondoka na urudi huko ulipotoka. Nikafanya, nikasoma, nikafanya nilivyojua mimi, nikafanya nilivyojua mimi. Alipiga kelele 3. Yani alipiga kama mayoyo hivi. Kumbe yale mayoyo yanapopigwa, kumbe ule uchawi unafanya nini? Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Uchawi ule ukafanya nini? Ukamtoka mume wangu. Ulivyokuja kumtoka sasa, akawa sasa kanyong'onyea, akawa mdogo. Yani ikawa sura yake sasa, sura ina nuru, sura yake nzuri. Yeah? Nikamwambia sasa, wewe inakuweje unakuwa mchawi? Akaniambia Dalila, mimi mwenyewe sijielewi. Kumbe ule uchawi alirisishwa na bibi yake. Ushanielewa? Uchawi ule alirishwa na nani? Na bibi yake, na yule bibi yake alishakufa siku nyingi. Akamwambia mjukuu wangu, hii ni zawadi nafanya nini? Na kuachia. Hivyo utaachiwa zawadi ya uchawi? Eti unaachiwa kabisa zawadi ya uchawi, unauchukua ule uchawi unakaa nao ndani ya nafsi yako. Kwani usiende hata kwenda kufanyiwa visomo? Kwani usiende kufanyiwa maombi huko kwa kina Posa huko ukauchaua ukafanya nini ukatoka. Wewe unakubali kabisa kukaa na uchawi alafu unakuja kumfanyia Dalila uchawi. Laiti angekuwa ni mwanamke mwingine. Laiti, narudia, laiti angekuwa ni mwanamke mwingine, visanga sanga nilivyovipata mimi Dalila, nadhani mpaka sasa hivi usingekuwa unatamani hata kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa sababu sasa hivi yani tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na ninachosema mimi
Baada ya hapo ulimsamehe baada ya uchawi wake kuisha, kupotea kwa usiku mzima?
hivyo, utaweza kumsamehe mchawi? Na kuuliza, utaweza kumsamehe mchawi? Siwezi kumsamehe mchawi abadan. Mwanaume unakuja mwanaume mzuri, kumbe ni mchawi, unakuja kunifanyia vitimbi ndani ya nyumba yangu, haitowezekana abadan. Nilichokifanya sasa, mimi nishajua ni mchawi, mimi nikamwambia naomba utoke ndani mwangu, naomba usafiri, safari usafirina, urudi huko ulipotoka kwenu huko. Akaniomba sana msamaha. Msamaha wake haukuleta heri ndani ya moyo wangu. Nikamwambia wewe utabaki kuwa mchawi tu, na wewe uchawi wako unaoniletea mimi Dalila, yani iwe mwanzo na mwisho. Na nataka niwaambie ndugu zanguni Waislamu, Wakristo, nadhani ni watu ni wengi sana mtakao nitizama tena kwa mara nyingine, Dalila ni kitu gani nilichokiongea. Kwa sasa hivi kwanza tuwe makini. Unapopata mwanaume anapokuoa, Mungu, fanya ibada yako, muombe Mwenyezi Mungu, usiolewe alafu ukajibweteka tu. Wanaume wengine ni wachawi, wanawake wengine ni wachawi, na uchawi huo huwezi jua yule kapandikizwa au ni uchawi wake. Kuna wengine wanapandikizwa mauchawi, kuna wengine wanakuta wazee wao walikuwa na mambo ya uchawi. Ndio kama hivi mwanaume nilompataga mimi ni mchawi, ana kazi ya kunilogaloga, ana kazi ya kufanya vitu ambavyo sivyo. Ninachotaka niseme, huyo wewe mwanaume kama upo, kama ulishakufaga utajijua mwenyewe. Kama bado unaendelea na uchawi, nikija kukutambua bado unaendelea na uchawi wako, sitokubaliana na wewe. Yaani lazima tu nitakufuata huko uliko na nitawaambia ndugu zako kama ni nadhani ulisema kwamba ulipokuwa unaniomba msamaha uko unadai kwamba ni bibi yako ndo alokuruhusu, aita alokurisisha kuwa mchawi. Kwa nini ulikubali kuwa mchawi? Kwa nini? Nadhani ulivyokuwa mchawi hata uko kazini unawafanyia wenzako mambo ya kichawi kichawi. Na ndio maana sasa hivi unakuta mtu anaweka pesa zake, unakuja kushangaa pesa zimepungua. Unakuja kufanya biashara, umefanya biashara kubwa kubwa, lakini pesa hauzioni. Tunakaa na wachawi, tunaishi na wachawi. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini?
Haya, sawa Dalila, watu wamekusikia, wamekuelewa. Sasa tunataka tufahamu, sasa hivi upo na mwanamume ambaye tayari ushaolewa, au sasa hivi una process gani katika wewe kutimiza wanamke wako?
Kwa sasa hivi nipo katika prosesi za kuna mwanaume ambaye sijui nitakayefunga ndoa naye, lakini tutamuomba Mungu hapo mbeleni itakuwa vipi.
Si ni mwanamume sahihi kuliko hao wanaume saba?
Ye mwanaume kashajua, kashanijua, kashajua mambo yangu, kashajua wanaume wangapi niliopita nao, kashajua mpaka kuniambia Dalila mimi nataka nikuoe. Kakubaliana na mimi, lakini naye nikiona atanisikia tu ni kitu gani nilichoongea. We mwanaume unataka kuja kunioa, nikikuona hueleweki, sikai na wewe. Fanya yako na mimi nifanye yangu, lakini kama ni mwanaume uliokuwa sahihi, tutaishi bila pingamizi yoyote. Najua ataniangalia na ataniona tu.
Haya, huyu ni Dalila bwana, kafunguka vitu vingi. Of course tunakuwa tunajifunza vitu vingi sana kwa dada yetu Dalila au Husna. Anatufundisha vitu vingi na mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii zetu za Kiafrika. Ndoa nyingi tunafahamu zinakuwa zinapitia changamoto nyingi sana. Wafanyakazi wengi wanapitia changamoto nyingi sana. Na mitaani kuna changamoto nyingi sana jamii za Kiafrika zinapitia. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na hii ni Hard Movement. Kaa nasi muda wote, saa yote tunakuwa tunaachia hapa video. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa. Kuna watu wengi sana wanapitia matatizo mbalimbali, kuna watu wanapitia changamoto kubwa sana katika maisha. Foxe TV ni mwanga wa jamii.